Niseme kwamba utalii kwa asilimia kubwa kwa Zanzibar uko mkoa wa Kaskazini Unguja uko mkubwa kabisa, kwa sababu ni mkoa pekee ambao una hoteli nyingi za kitalii. Una hoteli za kitalii kwanza 5 star, kuna hoteli zisizopungua 18 katika mkoa huu za 5 star. Kwa hivyo ni mkoa mkubwa, ni mkoa ambao utalii wanavutika sana, ni mkoa ambao wa kitalii nizungumze, ni ukanda mzima wa mkoa huu kwa kiasi kikubwa ni suala la utalii. Nizungumze utalii, watalii wanaingia mara nyingi katika mkoa huu. Wanakuja kwa sababu kuna vivutio vingi vya utalii ambavyo vinaonekana katika mkoa huu. Kwanza ni suala zima la fukwe zetu katika mkoa huu, kwamba fukwe zetu ziko vizuri, na mkoa ambao una fukwe za international hasa ni mkoa huu ambao kama Kendwa kuna fukwe kubwa, na sehemu zingine za Nungwi na sehemu za Matemwe, sehemu za Kiwengwa na sehemu vile vile ya Pwani Mchangani. Lakini mkoa kwa ujumla suala la utalii linakwenda vizuri na wananchi au wageni wetu wanavutika na mwenendo mzima wa hali halisi ya utalii kwa vivutio mbalimbali. Si suala la fukwe tu au suala la mahoteli makubwa, lakini kuna mambo ya msingi katika mkoa huu ambayo ni vivutio vikubwa vya kiutalii. Suala la sehemu za kihistoria. Kuna sehemu kubwa za kihistoria ambazo zipo katika mkoa huu. Kuna sehemu za pwani, Mwanga Pwani, kuna maeneo yale ya mambo ya kale, kuna ruins ziko nyingi, magofu mengi ya kitalii ambayo watalii wanakaribishwa waende katika maeneo hayo waone. Lakini si hilo, kuna sehemu za Fukuchani. Fukuchani vile vile kuna sehemu za kihistoria. Kuna sehemu ambazo kuna mapango makubwa, mapango ambayo ni vivutio vikubwa vya kiutalii. Kwa hiyo watalii wana nafasi kubwa ya kwenda kutembelea na kuona maeneo hayo ya vivutio vizuri, na ni imani yangu kwamba watakapofika wakaona sehemu za Pwani Manga Pwani, wakaona sehemu za Fukuchani, na halafu kuna sehemu nyingine sehemu za Kiwengwa vile vile ziko sehemu za kihistoria. Kuna mapango makubwa yana maji ya maajabu ajabu. Ni sehemu zote ambazo watalii wanavutika na watakapokuja wataona kwamba ni kweli mkoa wa Kaskazini Unguja kuna sehemu za vituo vikubwa vya kiutalii. Ni kweli kwamba kulikuwa na vitendo vingi vya uhalifu katika mkoa huu kwa kiasi fulani, lakini baada ya maelekezo makubwa na mikakati ambayo tumeiweka katika mkoa huu, tunashukuru kwamba sasa hivi mkoa uko salama. Watalii wanakuja wakifanya shughuli zao bila mashaka yote. Niseme ikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tumejipanga vizuri. Tuna mikakati mingi ya kujipanga ili kuona kwamba wageni wetu wako salama, hasa maeneo yale ambayo ya bichi, kwa sababu ni kweli ilikuwa wageni wetu wanaweka vitu vyao wakati wanakwenda kuogelea. Wanapokuja kuna hawa vijana hawa ambao kidogo walikuwa nidhamu zao si nzuri, wakiwaibia hawa ndugu zetu ambao ni wageni wetu. Sasa hiyo kama mkoa sisi na kamati ya ulinzi na usalama tulijipanga vizuri na tumejipanga, na sasa hivi umeona kwamba husikii kwamba kuna wizi ambao unajitokeza hapa na pale, kwa sababu tumeweka ulinzi wa hali ya kutosha, hali ya juu, na wananchi wameweza kushirikiana nasi kuona kwamba tunapambana na ule uhalifu ambao unajitokeza, suala la unyang'anyi ambao ulikuwa unajitokeza mara nyingi kwa wageni wetu, lakini sasa hivi wageni wetu wanapokuja wanafurahia jinsi tulivyojipanga vizuri na mashirikiano tunayoyapata na kutokana kwa wananchi ambao wako katika maeneo yale. Sasa ni faraja kubwa. Na halafu si hilo tu, kuna polisi utalii ambao wako katika maeneo hawa, kwa kweli wanafanya kazi vizuri. Wanafanya kazi vizuri kwa mashirikiano makubwa na wanapewa maelekezo ni wizara hii ya utalii ambayo ipo na inashirikiana nasi. Ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utalii ameweza kufika katika maeneo haya ili kuona kwamba tunadumisha amani, utulivu katika maeneo yale, watalii wetu au wageni wetu wako salama katika maeneo yale, na mambo mengi ya kimsingi ambayo wanataka watalii wayaweze kuyapata, kwa kweli tumeanza kuirekebisha na wananchi wetu wameona kwamba ni vyema tushirikiane ili tuone kwamba utalii, kwa sababu kipato kikubwa cha wananchi wanategemea utalii katika mkoa huu. Niseme ni mkoa ambao kwa kiasi kikubwa serikali na wananchi kipato chao kiko huku. Vijana wasiopungua kama 10,000 wote wamejikita katika sekta ya utalii kama ni ajira. Sasa ni suala kubwa. Kwa sababu kama hatukufanya hivyo, basi Tutakuwa tunauteteresha utalii wetu na mapato yetu yanaterereka na hali ya uchumi utakuwa mgumu.